Tetemeko la ardhi kusini mashariki mwa Uturuki laua zaidi ya watu 300. Idadi waliokufa katika tetemeko kubwa la ardhi kusini mashariki mwa Uturuki karibu na mpaka wa Syria ni zaidi ya watu 300, huku wengine wakihofia kukwama katika vifusi. Utafiti wa jiolojia wa Marekani ulisema tetemeko hilo la kipimo cha 7.8 lilitokea saa 4:17 saa za ndani katika kina cha kilomita 17.9 sawa na maili 11 karibu na mji wa Gaziantep huko Uturuki. Maafisa walithibitisha vifo vya zaidi ya 76 hadi sasa na miji 10 ilipata shambulio pamoja na Diyarbakir. Nchini Syria zaidi ya watu 50 waliuawa, vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Kuna hofu kubwa kwamba idadi ya vifo itaongezeka sana katika saa zijazo. Majengo mengi yameporomoka na timu za uokoaji zimetumwa kutafuta manusura chini ya lundo kubwa la vifusi. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Suleiman Soylu alisema miji 10 imeathirika zaidi ikiwepo Gaziantep, Kahramanmaras, Hatay, Osmaniye, Adiyaman, Malatya, Sanliurfa, Adana, Diyarbakir na Kilis. Katika mkoa wa Malatya kaskazini mashariki mwa Gaziantep, takriban watu 23 waliuawa, maafisa wa eneo hilo walisema. Katika mji wa Sanliurfa mashariki kulikuwa na vifo 17 na vifo zaidi viliripotiwa huko Diyarbakir na Osmaniye. Takriban watu 440 walijeruhiwa